Naam, popote pale ulipo, karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo nahisi tu kugusia jambo fulani ambapo basi utapata kwamba mara nyingi kuna mambo mengi katika ulimwengu huu ambapo basi wakati mwingi hutukosesha amani. Tufika mahali unakosa peace kabisa, unakosa kutulia. Mbona kuna magonjwa unasikia kuna ulcers, kuna high blood pressure, yani damu imeamua kwenda mbio kuliko kawaida, ama wengine wanakumbwa mpaka na low blood pressure, yani imeamua haiendi mbio na kadhalika. Kwa hiyo basi kuna masuala kama hayo kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo tutakumbana nayo ulimwenguni humo. Kama vile vile shule zimefunguliwa, utapata kwamba wengine wanapatwa na kasheshe na stress. Kisa na maana ni kwa sababu karo ya shule. Ulikuwa umebakisha balance, ndio huu umetoka kwenye msimu ambao ni wa upigaji kura, ambapo basi biashara nyingi ilisimama, watu wakawa wanafikiria mambo ya kura tu. Na baada ya pale, mpendwa msikilizaji, umemaliza, labda ulikuwa umefunga biashara yako, hujapata pesa zingine mahali, pesa zimerudi chini. Wale ambao wanafanya kwa kampuni labda mishahara ilicheleweshwa ama kama ilikuja, wengine wakasafiri wakaenda mashinani, kwa hivyo pesa zikatumika. Lakini ndio hii sasa, wakati umefika, wakati wa kurudi shule, unapata huna school fees, unapata labda wengine walichelewa kulipa rent, unapata wengine mambo kadha wa kadha, ambapo basi inafika mahali inakuwa ni jambo ambalo kidogo halileti shangwe, kidogo unajiuliza, hapa mbona itafanyaje, itakuwaje na kadhalika. Kwa hiyo basi masuala kama yanakupa stress. Labda mwingine unapatwa na stress kwa sababu yule ulitaka ashinde hajashinda. Unapatwa na stress kwa sababu mtoto wako ni mgonjwa ama unajihisi hauko sawa. Unajipa stress kwa sababu hauna hela. Kuna mambo mengi ya kutupa stress, lakini asubuhi leo nahisi kupa tu siri moja ya wewe kupata amani. Siri moja kupatia moyo, kupiga moyo konde na upate amani. Naam, tusome kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 6 na 7. Na tunaomba kwamba Mungu alinde watoto wetu wanapoenda pale shuleni, Mungu awalinde na kwa vyote vile safari zao zimebarikiwa, wazazi wao Mungu awape amani. Naam, katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na 7, Biblia inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na si kujulikana tu. Mstari wa 7, Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. And the peace of God which passes all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Amani, yani wakati wa kujulisha, unapoenda mbele za Bwana kuomba, uko na issue fulani na kusumbua, lakini ukienda mbele za Bwana kuiomba ni kumaanisha kwamba ni kama yule mwanadada, yule mama ambaye alikuwa pati mtoto na akaenda mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba alikuwa anamwaga roho yake mbele za Bwana, alikuwa anamwaga shida zake kwa Bwana. Hata Biblia inasema kwamba leteni walio na mzigo mzito, uleteni kwangu, maana nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, ni wakati unapoenda kwa Bwana. Kwa hivyo unapo feel una stress, siri ya pekee ni kuipeleka kwake Mungu. Wacha kuchukua mawe urushe mtu, wacha kuenda kwa Facebook kuandika vitu za ajabu ajabu. Wewe ni mlokole, lakini vile ambavyo unaandika nikifananisha na wokovu wako haingiani. Unaongea maneno ya chuki. Yaani kesho, will you be proud of what you are writing today? Tukikuonyesha wakati Facebook itakukumbusha a year later, waseme whatever you wrote last year, will you be happy about it? Kile uliandika kuhusu kabila lingine, unajue mtandao wa usahau. Kwa hiyo basi utapata kwamba unafanya hivyo kwa sababu ya kile ambacho labda ni kwa sababu ya una hasira fulani, una pressure fulani, huna amani na kadhalika. Kuna mtu alikuwa ameahidiwa labda utapata kazi kwa serikali. Let me use this example, maana sio ya Kenya Kwanza. Utapata kazi kwa serikali ya Azimio, alafu ndio hapo unaona ni kana kwamba matumaini yanaisha. Ni wakati uende mbele zake Bwana, mwaga roho yako mbele zake Bwana. Kwa hivyo wakati unapopata una pressure, piga tu magoti uombe, Mungu atakupa amani. Kwa hivyo naongea na kila mmoja ambaye anasikiliza pale, wakati ambapo siri ya pekee, wakati unaona kimeumana, mambo hayaendi vile ambavyo nataka, siri kuu ni kupeleka yote hayo kwake Bwana. Unapoona mstari wa 6 waongea kuhusu leteni ukapate Biblia inasema hivi kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali na kuomba. Naam, ukivuka mstari wa 7 anasema na amani, na inamaanisha na ni kiunganishi.
Ni kwa sababu ukishafanya the first part, then the second part is automatic, itakuja. Kwa hiyo basi unapopeleka, unaposikia una mzigo na maneno yanakusumbua, hauna amani, then upeleke kwake Mungu kupitia kwa kusali na kuomba. Then the second part, which is verse 7, itatimia. Amani ya Bwana ipitao fahamu zote itakuwa your portion. Sijui ni kosa amani umekosa. Mtazamie Yesu, utapata suluhisho, utapata kutulia, utapata amani. Pressure achana nazo, utajipa mshtuko wa moyo bure, utajipa magonjwa mengine ya ajabu ajabu bure. Kwa hivyo mtazamie Bwana, yeye hakuna asiloliweza, anaweza yote, na anajua ni kwa nini upitia yale ambayo unapitia, na anaweza akakupa suluhisho kwa wakati unaofaa. Yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumikia Kristo. Kwa hivyo zidi kumtumainia na atakutenda wema, usikate tamaa. God is in control. Huyu hapa ni VMM kwenye himizo letu asubuhi ya leo, nikikujuza kwamba katika yote siri ya kupata amani ni kupitia kwa kusali na kuomba. Mungu akupe amani yake kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.